Hello, kama kawaida Mohamed Gawaza hapa naongea kupitia Gawaza Brain. Vile vile unaweza kanicheck kwa namba zangu za simu 0684863138 au kwa namba zangu za Vodacom 0743214416 au kanicheki kwa namba zangu za Tigo 07 18567689 au kwa namba yangu mpya ya Halotel 06 2032 0597. So ikiwa hujasubscribe kupitia channel yetu, basi nafasi hii ni nzuri sana kwako, unaweza kusubscribe hapo, utapata update na trend nyingi ambazo kila tukitoa video utatumiwa message kwenye email yako kwamba kuna video mpya imetoka, na moja kwa moja unaweza kwenda kuicheck. Na kingine, kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuwa tunadili navyo leo hii hapa, hususan jinsi gani ya kutengeneza batiki. Na batiki ambayo nitadili nayo mimi ni batiki ambayo inafahamika kwa jina la tie and dye. So before hatujaendelea na utengenezaji wa hizi bidhaa hizi, hususan niliyoitaja hapo batiki, kuna vifaa na malighafi ambazo zitakuwa zikihusika katika utengenezaji wa batiki. Kifaa cha kwanza ambacho kinahitajika au mahitaji ambayo yanahitaji hivyo vifaa, cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na meza, meza ambayo itakuwa ni kubwa kwa ajili ya kukatia vitambaa vyako, kwa ajili ya kufunga vitambaa vyako. Hiyo meza itatumika kwa ajili ya kazi hizo. Then tutakuwa na sufuria kubwa au kiasi fulani kwa ajili ya kuchemshia maji yetu. Hii sufuria itatumika katika kazi kama hiyo niliyoitaja. Vile vile utakuwa na mkasi kwa ajili ya kukata vitambaa vyako, kwa sababu moja ya batiki ya tie and dye aina moja hapo, kuna batiki inaitwa kwa njia ya kushona. Kwa hiyo ili shone lazima ukate na mkasi vitambaa vyako, kisha utashona. Na vile vile utakuwa na kamba kwa ajili ya kufungia hizi bidhaa zako au vitambaa vyako, kisha utapata fursa zingine za kuweka rangi na kadhalika. Kingine unatakiwa uwe na sponge kwa ajili ya kuchovya rangi na kwa ajili ya kudondoshea katika kitambaa chako au kuchuja maji, kuchovya maji, kisha kwa ajili ya kupaka katika kitambaa chako. Vile vile unatakiwa uwe na jiko hili kwa ajili ya kuchemshia maji yako. Unaweza kuwa na jiko la mchina, jiko la mkaa, jiko la gesi kwa ajili tu ya kuchemshia hizi batiki au kuchemshia hayo maji. Vile vile unatakiwa uwe na sindano kwa ajili ya kushonea hizi vitambaa vyako ambavyo utakuwa navyo hapo. Na vile vile unatakiwa uwe na safety gears. Hizi safety gears au wanaita protective gears ni kwa ajili ya kumkinga huyu mwandaaji wa hii batiki yake. So vinahitaji kama wewe ulivyosikia, uwe sufuria, uwe na jiko, uwe na meza, uwe na sponge, uwe na hizi kamba, uwe na sindano, uwe na mkasi na hizi safety gears kama vile maski, gloves, uwe na kofia, uwe na safety boot na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuvaa yote ambayo unaona wewe inakufaa, kisha itakukinga kutokana na hivyo vitu. Na kingine katika malighafi, inatakiwa uwe na malighafi za aina zisizopungua aina 7, na aina hizi 7 nitazigawa katika makundi mawili. Makundi la kwanza ni malighafi ambazo zinahitajika sana sana sana, na kundi la pili ambazo ni za kawaida, zina umuhimu lakini lazima zitumike. Kwa hiyo kundi la kwanza utakuwa na kitu ambacho kinaitwa caustic soda, na vile vile utakuwa nacho kinachoita sodium hydrosulfate. Sodium hydrosulfate na caustic soda ni kemiko mbili ambazo zinafanya kazi kwa pamoja. Nadhani wengi sana wanaifahamu hii caustic soda kwa sababu katika sabuni za vipande, sabuni za magadi tunaitumia sana hii. Wengine hata katika sabuni za maji vile wanaitumia hii caustic soda. Kwa hiyo sodium hydrosulfate na caustic soda huwa zinaenda sambamba. Tuseme kwamba kama ni reli ya kushoto na reli ya kulia huwa zinaenda parallel, yani haziachani. Kwa hiyo sodium hydrosulfate na caustic soda katika utengenezaji wa batiki huwa zinaenda parallel, sambamba, zinaenda kwa pamoja. Ukitumia moja bila ya nyingine, hiyo product yako haifanyi kazi. Kwa hiyo lazima utumie zote parallel kwa pamoja. Na kazi yake kuu ni kuimarisha rangi katika hii batiki yake, na kazi nyingine inahakikisha rangi inashika barabara katika kitambaa chake au katika hicho pamba yake ambayo anataka aitie rangi na iwe batiki. Na malighafi za aina ya pili utakuwa na rangi, na rangi kuna rangi nyingi sana katika rangi za batiki. Kuna rangi ya kijani, kuna rangi ya bluu, kuna ya kijani, kuna nyekundu na nyeusi na kadhalika. Kwa hiyo mtu ataamua yeye rangi ipi anataka aitumie. Vile vile tutakuwa na bleach. Bleach kazi yake ni kuweka urembo katika product yake hii. Kwa hiyo kimfano anataka atengeneze labda malinda malinda yamekaa style fulani hivi, anaweza akatumia batiki yake na ikawa fresh kabisa. Vile vile atakuwa na kitambaa kwa ajili ya kukitia rangi na ilije kuwa batiki. Kwa hiyo kitambaa hiki ni kizuri sana ambacho kitakuwa aina ya pamba. Kwa kitambaa style ya pamba kinakuwa kinapendeza zaidi, kinafanya kazi nzuri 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 zaidi. So kuna wengine wanatumia vikoi, wanatumia vitambaa vya aina mbalimbali, zote zinafaa katika hiyo utengenezaji wake wa hii batiki. Na vile vile kwa wale ambao wanatengeneza batiki aina ya mishumaa, basi wanatakiwa wawe na mishumaa kwa ajili ya kuweka maumbo mbalimbali katika kitambaa chake. Kwa hiyo hayo ni mahitaji na malighafi ambazo zinatumika moja kwa moja katika utengenezaji wa batiki. Kwa hiyo kuna vitambaa, kuna bleach, kuna rangi, kuna mshumaa, kuna vile vile kuna sodium hydrosulfate na kuna caustic soda. Hivi ndio malighafi ambazo zinahitajika katika utengenezaji wa batiki. So katika audio ya pili nitaelezea moja kwa moja jinsi gani mtu anataka atengeneze batiki yake aina hii tie and dye, anaweza akafanya vipi, akafanya style gani, na nitaelezea katika hiyo audio ya pili. Kwa hiyo katika audio ya kwanza tuishie hapa. Big up to wewe mpaka muda huu unanisikiliza. Mohamed Gawaza naongea. Vile vile unaweza kancheck kwa namba zangu za simu 0684863138 au 0718567689. Thank you. Hello, kama kawaida Mohamed Gawaza hapa.